Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe kanda hii. Tunajua kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aliweza kuungana na rais wa sasa William Ruto, maana tumekuwa tukishuhudia wakiwa pamoja hapa na pale. Tukajua wimbi la siasa ama mawimbi ya siasa kutoka mrengo wa upinzani haswa chama cha ODM yamekuwa yametulizwa baada ya serikali kuamua kumuunga mkono Raila Odinga kuwania kiti cha kuwa mwenyekiti katika Umoja wa Afrika AU. Tukaona siasa za chama cha ODM zimedidimia humu nchini. Lakini ni kipi ambacho kimefanyika sasa hivi? ODM imegeukia serikali ya William Ruto. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi chama hiki cha Raila Odinga kimegeukia serikali, ni kipi wamesema wanaenda kukifanya, kwa sababu wametishia kususia uongozi wa William Ruto. Kisha baadaye tutakuwa tunachanganua hii inamaanisha nini. Kabla niendelee, nashukuru wale wote ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Mpenzi mtazamaji, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Na please, please, I'm requesting you ladies and gentlemen, usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Let's proceed na barikiwa kwa kutii ombi langu. Kulingana na habari ambayo imechapishwa katika gazeti la Daily Nation linasema hivi: abductions. ODM now threatens to lead resistance against Ruto's regime. Gazeti la Nation limechapisha kwamba wametishia na kususia uongozi wa William Ruto, na sasa haya yote ambayo yamechapishwa yanaenda kuunda msingi wa uchanganuzi ambao naenda kufanya katika kanda hii, kwa sababu maandamano yanaendelea humu nchini kushinikiza wale ambao wametekwa nyara kuachiliwa. Sasa kaimu kiongozi wa chama cha ODM na ni gavana katika kaunti ya Kisumu, Professor Peter Anyang' Nyong'o, ambaye ako na mamlaka ya chama sasa hivi, ameweza kufanyiwa mahojiano na gazeti la Daily Nation. Ameweza kufichua siri kwamba penye imefika chama cha ODM kinaenda kuongoza mambo ya kususia uongozi wa William Ruto. Kwa nini? Kulingana na Anyang' Nyong'o, vile gazeti hili linaendelea kueleza, uongozi wa William Ruto ni uongozi ambao uko na siasa za kimla na siasa za ukandamizaji. Sasa wametishia ikiwa rais hataenda kurekebisha na serikali yake kwa ujumla, Kenya Kwanza yote, huenda chama cha ODM kianzishe mchakato wa kususia uongozi. Now, I want to put this into perspective. Hii inamaanisha nini? Tunajua Raila Odinga ako kwa serikali kwa sababu alienda kule na mawaziri wake na serikali ikasema nitarudisha mkono kwa kumuunga mkono kuwania kiti cha kuwa mwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika AU. Now, hii inamaanisha nini? Hizi zote ambazo tunaendelea kushuhudia hapa na pale, pingamizi hizi zinamaanisha nini? Point number 1, ODM is not comfortable in the government that is under the leadership of President William Ruto. According Vile tumeona huenda chama cha ODM hakijaridhika kivyovyote vile katika serikali ambayo wanadaiwa kuingia sasa hivi. Ingawa serikali iliweza kusema kwamba itamuunga mkono Raila Odinga kuwania kiti kile cha kuwa mwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika AU, bado chama hiki cha ODM hakijaridhika. Ingawa wako na mawaziri serikalini, Hassan Joho alikuwa mwanachama wa ODM, John Mbadi, Wycliffe Oparanya mwenye sasa ametulia sana, na yule mwingine ambaye anaitwa Opiyo Wandayi walipelekwa serikalini, lakini bado chama cha ODM hakijaridhika. Kwa nini? Kwa sababu chama hiki kilikuwa na ufuasi na kilikuwa kinatetea mwananchi wa kawaida katika mrengo wa upinzani, lakini baada ya kufanyiwa hayo yote kinaonekana hakina sauti vile kilikuwa nayo hapo awali, kwa sababu sasa hivi maandamano yanaendelea. Wakati ODM ilikuwa nje ya serikali, wakati maandamano yanaendelea, kilikuwa kinaongeza sauti ya juu sana kushinikiza marekebisho, lakini sasa hivi wamegundua kumbe tulipoenda kule hivi ndivyo hali ya siasa itaendelea humu nchini. Wanataka sasa kujiseparate ili wasije wakalaumiwa kwamba wakati haya yote yalikuwa yanatendeka na nyinyi mlikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanafanya haya na haya. Point number 2. Haya yote yanamaanisha chama cha ODM kiko tayari kupendekeza ambaye atawania kiti cha urais mwaka 2027. Usidanganyike kwamba ODM huenda itaunga mkono Ruto. Ni vile sasa hivi wamesema ndio tunaendelea kumuunga mkono, lakini hii ni siri ambayo imeanza kujifichua yenyewe kwamba ODM itaenda kupendekeza ni nani atawania kiti cha urais, kwa sababu tumepakisha miaka 2 tu na nusu ili kuandaliwe na uchaguzi mkuu humu nchini. Sasa vitisho hizi zote ni ishara tosha kwamba ODM itajiondoa kwa serikali, na sasa hivi tumepakisha mwezi mmoja ili tuone ikiwa Raila Odinga atachaguliwa katika Umoja wa Afrika AU. So expect a new formation of opposition in this country, Kenya. Kulingana na wewe, je, ODM itajiondoa kwa serikali ya William Ruto kufuatia matamshi ya kaimu kiongozi wa chama cha ODM Profesa Anyang' Nyong'o? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Please, please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.